Tunaenda kujifunza, je, Yesu ni Mungu, ni mtume au ni nabii au ni mwanadamu? Cha kwanza tuangalie namna ambavyo Yesu alizaliwa hapa duniani. Bikira Mariamu aliletewa taarifa kwamba utapokea mimba na hiyo mimba itakuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Make roho itaingia ndani ya tumbo bila kutungishwa na mimba na mwanaume. Yaani ni kwa uwezo tu wa Mungu mwenyewe atachukua roho ataitengenezea mwili ndani ya tumbo la mwanamke. Jambo la ajabu sana. Ndio maana nawaambiaga siku zote, wokovu ni ufunuo. Tena sisi sasa hivi tuna neema baada ya kuipata hii kweli na kuijua. Lakini kiukweli kama sisi tulikuwa kipindi cha nabii Isaya, kipindi anatabiri kwamba bikira atapata mimba, na hisi na mimi ningekuwa wa kwanza kuupinga wokovu na kuupinga Ukristo. Sasa ningejiuliza kwa akili za kibinadamu, bikira hajawahi kukutana na mwanaume, sasa hizo mbegu zitapitia wapi kwenda kutungishwa mayai na mtoto kuzaliwa? Kumbe akili zetu sisi wanadamu zina kikomo cha kufikiria. Kumbe uweza wa Mungu upo juu ya fahamu na akili za binadamu. Vile vile hata uwezo wa shetani upo juu na zaidi ya ufahamu na akili za kibinadamu. Sasa tunaona kumbe mtu ili aweze kumuelewa Yesu kuwa ni Mungu, pia inahitajika akili na uweza na ufahamu na maarifa ambayo yapo nje na akili za kibinadamu. Ndio maana ni vigumu sana kumhubiri mtu kumwambia Yesu ni Mungu kwa sababu alivaa mwili akaamini. Lakini kwa sababu tuko wote hapa, tutajifunza na tutaelewa uungu wa Bwana Yesu, alafu na mashaka yataisha. Na kama utakuwa una swali utaniuliza, nitaweka namba zangu za simu mwisho wa somo hili. Kama utakuwa na swali sehemu yoyote ile nitakusaidia, uwe Mkristo au uwe Muislamu au uwe hauna dini, mtu yoyote yule, utaelewa uungu wa Bwana Yesu. Ukisema mtu ni Mungu, ndio maana Yesu aliwaambia Mafarisayo, wale Mafarisayo walimuuliza Yesu, kwa nini yule mtu mwenye kupooza aliyepitishwa kwenye dari akashushwa kwako ili umponye, ulimwambia umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako uende? Bwana Yesu alisamehe, alimsamehe.